Lakini tunao wanasiasa ambao pia wanaelewa ajenda ya elimu wakaamua kusupport kama taasisi. Viko vyama, Chama cha Mapinduzi mfano wake, kupitia jumuiya zake, wana jumuiya za Chama cha Mapinduzi zinamiliki mashule, jumuiya kama ya wazazi kwa mfano wanamiliki mashule. Kwa hiyo ni jambo ambalo sekta binafsi inakaribishwa. Narudia kusema kwangu ni zaidi ya kwamba mtu anamiliki shule, ni mwekezaji kwenye sehemu ya nini? Ya elimu. Lakini maendeleo yote ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu yanategemea makusanyo ya serikali ya fedha kupitia kodi, tozo na maduhuli mbalimbali, ambayo kazi hiyo inafanya vizuri sana na wenzetu wa TRA. Kwa hiyo vyanzo vya mapato ni vingi, vingine havijawahi kuwa exhausted huku nyuma, na bado tunaendelea kushauriwa na mimi naendelea kuhimiza kuibua vyanzo vipya. Nichukue nafasi hii tena kuwapongeza TRA kwa mafanikio wanayopata kwenye kukusanya kodi. Taarifa zinaonyesha makisio ya mwaka jana waliyavuka na kupata 101% ya lengo la makusanyo kama mkoa kwenye kodi. Tuwapigie makofi mengi TRA. Na nilikuwa naangalia ripoti ofisini kabla sijakuja hapa, hata kwa mwaka huu Julai peke yake tumefikia lengo lile la 100% ya lengo la makusanyo kwa mwezi Julai. Na unafahamu TRA wanaweka malengo kila mkoa na kwa kila vipindi vile vya kikodi. Maana kodi pia zina season, kuna high season na kuna low season au peak season. Kwa hiyo kwa mwezi wa saba pia wameanza vizuri kwa maana mwaka mpya wa fedha wa kimakusanyo. Ni vyema tukaendelea kukumbushana ni kodi zetu zinazojenga nchi yetu. Na umuhimu wa kukutana kama sisi kama wadau hivi, pamoja pia na kuambia hizo kodi ambazo tunazitoa zinatuletea maendeleo gani. Kwa hiyo kwa wadau wa elimu kwa mfano, mtaelewa kwamba serikali imehamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, na ujio wa serikali hapo Dodoma maana sio jina la serikali, maana ni taasisi za serikali na watumishi, kuanzia viongozi, makatibu wakuu, mawaziri, makamishna kwenye wizara na kadhalika, lakini pia na wategemezi wao kwa maana ya familia zao. Na kwa maana hiyo nyinyi kama wadau wa elimu, wamiliki wa shule, maana pia mmepata wateja, mmepata wanafunzi, wazazi kama wateja, kila wanafunzi kama watoto ambao mnawapokea kwenye mashule yenu. Kwa hiyo ni manufaa makubwa na ni fursa ambayo imekuja kwa upande wenu kwenye jambo hili. Lakini la pili, hata wasafirishaji wamepata fursa kubwa, wamiliki wa maeneo wameweza kujenga na nini, na kwa hiyo fursa zimekuwa lukuki. Sasa tulifikiri ni muhimu tukutane na kupeana elimu kuhusu kodi kwa sababu mbalimbali. Moja kubwa ni kupata uelewa wa pamoja kuhusu kilicho mbele yetu na kuomba mashirikiano. Hii ndio lililo kubwa zaidi, kuomba mashirikiano. Tungeweza kukutana kwa sababu sheria inawaruhusu kuanza kuchaji kodi. Hotuba ya waziri ilitolewa, imechapishwa, ipo kwenye mitandao. A person can just go download akasoma ile hotuba. Mtu ambaye yupo compliant, si ndio? Angeweza kulipa kodi tu na ingekuwa sawa kufanya hivyo. Lakini tulifikiri sisi hapa makao makuu ya nchi hatupendi mivutano mivutano isiyokuwa na tija katika mambo ya msingi. Hatupendi mivutano mivutano. Naamini sana kwenye uungwana na kwenye ustaarabu Mheshimiwa Rais anauwekeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, wa watu kukaa, kuelimishana, waelewe ndio wafanye nini, watende jambo. Kwa imani yangu mmepata nafasi ya kutosha kuelewa pamoja kuhusu kodi hizi. Mlikuwa na maswali, kwa kweli mkutano mwingine amejibika na kueleweka vema, yale ambayo hayajajibika, yale ambayo ni ya kuyafanyia kazi, yale ambayo ni ya kuconsult. Niendelee kuhimiza tu consult, tuwapatie wadau wetu majibu. Yale ya kuyapokea kama mambo ya kuyafanyia kazi ili tulete maboresho, pia tuyafanyie hivyo.
Kwa majina naitwa John Peter Njau, ni meneja msaidizi huduma kwa walipa kodi mkoa wa Dodoma. Leo tumeamua kufanya semina na wamiliki wa shule binafsi kwa lengo kwanza la kuwaelewesha masuala mbalimbali ya kodi, lakini pia kuna mabadiliko ya sheria za mwaka wa fedha 2024/25 ambayo tumesema ni vizuri tukawapitisha na kuwaelewesha ili waweze kutimiza wajibu wao kwa makini zaidi na uzuri zaidi na waweze kulipa kodi yao kwa sahihi. Lakini pia tumezungumzia swala la matumizi ya EFD. Tumeweza pia kuwaonyesha baadhi ya mifumo ambayo inatumika, ya mifumo ambayo ni rafiki kwao zaidi, Na tuna imani sasa itaenda kuwa mfumo rahisi kwa mujibu wa aina ya biashara wanafanya. Kwa hiyo semina hii inalenga kukuza ulipaji kodi wao kwa hiari na hatimaye sasa kila mmiliki wa shule aweze kuwa anafikia lengo lile la serikali la kuhakikisha kwamba anatii wajibu wake wa kisheria kulipa kodi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa zile kero ambazo wamezitoa kwa upande wa TRA, tunaahidi kwamba tutazishughulikia na tutajaribu sasa kuenda kwa mtu mmoja mmoja, shule moja moja, kusikiliza kero zao na kuzitatua kwa wakati.
Mimi naitwa Mchungaji Calvin Msimbe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Dodoma, sekta binafsi upande wa elimu. Imekuwa ni moja kati ya mipango yake ya kukutana na wadau mbalimbali wa kodi wa kada mbalimbali ili kuweza kufanya mawasiliano mazuri, lakini kutengeneza mfumo bora wa ulipaji wa kodi stahiki, lakini pia ulipaji wa kodi kwa njia wezeshi na kwa urafiki, kwa maana kodi ilipwe watu wakijisikia amani na kuweza kubadilishana mawazo. Sasa kikao cha leo ilikuwa ni kwa ajili ya kukutana na idara ya wamiliki wa shule za awali, daycare, shule za msingi na sekondari pamoja na wote wanaotoa elimu hapa Dodoma kwa maana ya shule, ili kuweza kusikiliza kile ambacho kinakuwa changamoto kwao katika mifumo ya kodi, lakini pia wamiliki hawa na wawakilishi wao kupata elimu ya mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambayo elimu hiyo nzuri imetolewa kwao kwa kufundishwa, lakini pia baadaye watapata namna ya nyaraka zile za elimu ile ili iweze kwenda kuwasaidia katika utekelezaji wa majukumu ya masuala ya kodi. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wote tuwe walipa kodi wazuri, kwa maana ya kodi zinazolipika, na kama kuna changamoto tusiishie huko mtaani, tuje kwenye Mamlaka ya Mapato ambayo wako tayari kutusikiliza na wako tayari kurekebisha zile kero ambazo wafanyabiashara zinatukuta. Wako tayari kupokea mawazo, wako tayari kutoa elimu, wako tayari kukutembelea. Tusikae mbali na Mamlaka ya Mapato tuweze kufanya kazi vizuri. Na idara za serikali, ukiondoa Mamlaka ya Mapato ambayo sasa imeanza taratibu kusogea kwa wafanyabiashara na wale wote watoa huduma kama wamiliki wa shule, basi idara nyingine zote ziendelee kuiga mfano huu wa Mamlaka ya Mapato, kujisogeza karibu kwa wadau wao ambao wanafanya nao kazi, maanake haikwepeki. Idara zote za serikali za hasa swala ya kodi na tozo na ushuru hazina namna ya kukutana na watu kama wamiliki wa shule, wafanya biashara. Kwa hiyo nao wafikike kwa ukaribu ili kujenga ushirikiano wa karibu kati ya sekta binafsi na sekta ya umma kwa maendeleo mapana ya nchi yetu.